Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ndugu John Ulanga, mwenyekiti wetu wa bodi ya KCB Bank nchini Tanzania, Ndugu Paul Russo, mkurugenzi mkuu KCB Group, Ndugu Cosmas Kimario, kaimu mkurugenzi wa biashara KCB Group na mkurugenzi mtendaji KCB Bank Tanzania, wajumbe wa bodi ya benki yetu KCB, Ndugu Christina Manyenye, mkuu wa huduma za jamii na masoko, uhusiano na mawasiliano KCB Bank, Ndugu Kihara Caroline Wanjeri, mkuu wa KCB Foundation kutoka KCB Group Kenya, Dr. Mike Falk, mkurugenzi mkazi shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ, Ndugu Kabongo Mbuyi, mkuu wa usimamizi wa shirika la maendeleo la Ujerumani, Ndugu Leslie, mkuu wa mawasiliano shirika la maendeleo la Ujerumani, watendaji na maafisa waandamizi wa serikali mlioko hapa kutoka wizara zote, Ndugu Anthony Kasole, kaimu mkurugenzi mkuu wa Veta Tanzania, Dr. Bakari Saidi, mkurugenzi mkuu wa VTA Zanzibar, Mhandisi Joseph Mwanda, mkuu wa chuo cha Veta Dar es Salaam, Ndugu Haji Chum, mkuu wa chuo cha ufundi stadi kule Zanzibar, watumishi wa benki yetu ya KCB, vijana wanufaika wa mradi huu wa Tujiajiri, wanahabari, wageni waalikwa, nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu vijana na wageni wote waalikwa, nami niungane na waliotangulia walioanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema zake tu leo tuko hai na afya njema, tunakutana hapa kwa ajili ya programu hii ya kuinua vijana tukiwa salama. Lakini pia nieleze tu kwamba leo hii tuko kwenye hafla ya uzinduzi rasmi wa programu hii ya kuinua vijana wetu kiujuzi na kiuchumi inayofadhiliwa na benki yetu ya KCB kupitia KCB Foundation kwa pamoja na GIZ, ambayo ilianza kutekeleza mradi huu au programu hii mwaka 2021 kama sehemu ya kuunga juhudi za serikali yetu katika kutatua changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana. Tunatambua ajira ni changamoto iliyoko duniani kote, lakini kila nchi ina mkakati wake. Tanzania, moja kati ya mkakati ni huu wa kuwapa ujuzi vijana, kila mmoja aweze kushiriki kwenye shughuli ya kujiletea uchumi ili iwe sehemu ya ajira. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana KCB Bank kupitia KCB Foundation, kwanza kwa kunialika leo kuwa sehemu ya wageni kwenye tukio hili muhimu. Kwangu mimi ni faraja kwa sababu program hii pia iko ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia kunipa jukumu la kuja kuzindua programu hii muhimu kwa ustawi wa maendeleo ya vijana wetu hapa nchini. Na kwangu mimi hii ni heshima kubwa, kwani naifanya shughuli hii ikiwa ni sehemu yangu, lakini pia ni historia pia ya nchi kwamba Tanzania imeweza pia kutafuta mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto ya ajira duniani na hasa hapa nchini. Niendelee pia kuwashukuru sana washiriki wote walioshiriki katika kuwezesha vijana hawa. Najua pia wako wadau wengine ambao wameunga mkono benki yetu ya KCB, lakini pia nyie mlioko hapa ndani kwa uwepo wenu ni uwepo wenye thamani sana, kwa sababu ishara ya uwepo wenu ni utayari wetu katika kutekeleza afua muhimu Kwa ustawi wa vijana wetu. Na mimi kwa upande mwingine niseme tu kwamba mmeonyesha namna mnavyoguswa na masuala ya kukuza ajira kwa vijana wa Kitanzania, hususani kwa kuwapatia ujuzi na stadi za kazi kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kujiajiri na kuajiriwa pia maeneo mengine. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa ni championi katika mkakati wa kupambana na changamoto za ajira. Ameendelea kutoa wito wa uwekezaji nchini ambako tunatarajia kupata wawekezaji watakaojenga viwanda, watakaoshiriki uchimbaji wa madini, watakaoshiriki kwenye kilimo kikubwa cha mashamba makubwa, eneo ambalo pia mbali ya kilimo chenyewe au mafanikio ya uzalishaji bidhaa, lakini wazalishaji watatoka ndani ya nchi. Swala hili linaungwa mkono na maandalizi ya kuwapa ujuzi vijana ili muweze kushiriki kwenye maeneo yote ya uwekezaji. Na kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wawekezaji wote ndani na nje ya nchi kuendelea kutumia fursa tulizonazo ndani ya nchi ili kuwekeza na kutumia nguvu kazi ya Watanzania ambayo leo hii nimekuja kuizindua moja kati ya nguvu kazi hizo tulizonazo. Lakini mwisho kipekee katika kushukuru, nishukuru sana Shirika la Maendeleo la Norway NORAD na Shirika la Ushirikiano wa Kimataifa la Korea KOICA kwa kuchangia fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Serikali inatambua na inathamini ushiriki wenu na mchango wenu mkubwa, na niendelee kuhakikishia kuwa serikali yetu itaendelea kuimarisha uhusiano mwema uliopo baina ya nchi zenu na Tanzania. Ndugu vijana na wageni waalikwa, viongozi mlioko hapa pamoja nami leo hii, nimekuja na salamu zenu. Nataka niwahakikishie haya tunayofanya yanajulikana na huwa tunatoa taarifa kwa mkuu wa nchi. Jana nilipokuwa naye nafuturu jioni, nilimjulisha kwamba kesho tunaongeza idadi ya vijana 960 wanaoshiriki program chini ya KCB ya kujiajiri. Mheshimiwa Rais alifurahi sana na amenituma kuleta salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza amewapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ndani ya nchi, lakini amenituma niwajulishe kwamba anathamini sana sana mafunzo mlioyapata, na kwa upande wa KCB Bank na GIZ, Mheshimiwa Rais anathamini sana mchango wenu kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais nchini, na amesema tuko pamoja. Ndugu vijana wa programu hii, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya tukio la leo isemayo uwezeshaji wa vijana kwa maendeleo endelevu Tanzania. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka ambako serikali yetu inatekeleza mikakati na programu mbalimbali za uwezeshaji kwa vijana, na ndio kwa sababu pia mkurugenzi wa uwezeshaji leo yuko hapa. Na hii ni wito uliobainishwa wazi wazi na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayofanya kazi sasa kutoka mwaka 2020 mpaka 2025, na iko kwenye ibara 26 ambayo imeelekeza serikali yetu kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwekewa mazingira mazuri na wezeshi ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo kwa ujumla wake. Kauli mbiu hii inasawiri maelekezo ya vifungu C, D na E vya ibara hiyo ambavyo vimetoa msisitizo kuhusu masuala mazima ya kuwawezesha vijana kujiajiri na kutoa ajira kwa wengine kwa kuwapa mafunzo na stadi za ujasiriamali na usimamizi wa shughuli za kiuchumi, kuweka mazingira ya vijana kupata mitaji na kuwezeshwa kurasimisha shughuli zao ifikapo mwaka 2025. Ndugu vijana, ni ukweli usiopingika kuwa Swala la uwezeshaji kwa vijana ni muhimu sana katika kukuza uchumi. Hii inatokana na ukweli kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili, na ni nguvu kazi inayotegemewa na ni kundi kubwa katika nchi yetu. Kwa msingi huo, maendeleo yetu yanategemea sana vijana. Niendelee kurudia kuwaambia kwamba taifa letu linawategemea sana vijana, kuhakikisha kwamba mnashiriki kikamilifu katika shughuli za kuleta uchumi wa mtu mmoja mmoja, kundi, lakini pia taifa kwa ujumla wake. Kundi hili ni kubwa, muhimu, lenye umri wa kufanya kazi. Hata jana nilipokuwa nazindua matokeo ya sensa nilieleza nguvu kazi ya nchi hii baada ya tafiti za taasisi lakini na serikali yetu ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 64. Sasa nyie mko ndani, tuna uhakika kwa ujuzi huu mliopata leo mtautumia katika kipindi kirefu sana kufikia miaka 64. Kwa ni vyema sasa kila aliyeamua kuingia na amepata ujuzi, endelea kuutumia na endelea kufanya maboresho ya ujuzi huo kwa ngazi hiyo na kuendelea kila ngazi, lakini kuimarisha pia shughuli zako za kila siku. Kwa kushiriki kwenu bega kwa bega katika shughuli za kuinua uchumi, taifa hili litaendelea kuunga mkono kila hatua. Leo tuna mkuu wa chuo cha Veta hapa, pia tuna mkuu wa chuo cha VTA kule Zanzibar na wakuu wetu wa vyuo hivyo na mkurugenzi wa uwezeshaji. Kwa nini wako hapa? Ni kuja kupokea maelekezo ya namna wanavyopaswa kuwawezesha nyie kupata ujuzi ili mwende mkafanye shughuli zenu, mpate uchumi wa kila mmoja, mwendeshe shughuli zenu, mwendeshe familia zenu kama dada yetu Kimario Kileo, hilo hilo jina hilo kama yeye kijana wetu. Nataka nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana. Tumesikia historia yake, njia aliyopita na hapa alipofika, lakini hajaishia hapa, ametuonyesha anakokwenda. Nataka niwaambie vijana, inawezekana na mna uwezo. Kwa serikali, kwa kutambua umuhimu wenu na kwa kutambua umuhimu wa ukuzaji ajira na ujuzi kwa vijana, serikali yenu imeendelea kutekeleza programu hizi mbalimbali ili kufikia malengo ya kuwawezesha vijana wetu kuwa pamoja na kuwawezesha kuzalisha ajira milioni 7 ifikapo mwaka 2025. Huo ndio mkakati wetu. Na katika kutimiza azima hiyo, serikali imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali. Leo tuna KCB Bank, lakini pia GIZ, taasisi ya Ujerumani iko hapa na ina support movement za serikali. Nataka niwaambie kitendo cha KCB, benki ambayo leo hii inaendelea kufungua matawi nchini kote, ni kitendo ambacho serikali hii inakipokea kwa mikono miwili, na mmeanza vizuri. Na mimi niliposikia naitwa na KCB wala sikujivunga kuja kuungana nao, kwa sababu nawajua KCB na shughuli zao. Kwa serikali tuna matumaini makubwa kwa mkakati huu mlionao ndani ya benki na mpango wenu mkakati wa kutafuta wadau kuja kuongeza nguvu yenu ili kuwafikia vijana wote nchini. Na mmeniambia hapa programu hii imeanza sasa, mtaendelea nayo. Leo mna idadi hiyo ya vijana 960 wanaonufaika na programu hii, na mmeniahidi kwamba mtaongeza. Nataka niwaambie serikali iko na nyie kwa pamoja. Mliniambia pia kwamba mpango huu mnautekeleza katika nchi 6 ambazo ni Kenya, nyumbani kwa mkurugenzi mkuu, lakini pia Ghana, Msumbiji, Afrika Kusini, jirani zetu Uganda Na sasa iko hapa nchini Tanzania. Na mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya euro 9,650 ukiwa na lengo la kukuza ujuzi na ajira kwa Watanzania 8,350. Makubaliano ya utekelezaji wa mradi huu hapa nchini kwetu ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ulioanza mwaka 2021 na unaishia mwaka 2026. Na hii imelenga hasa kuendeleza rasilimali watu na kupunguza umaskini. Na nyie mnajua wakati wote hata rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akieleza mpango wa serikali wa kupunguza umaskini kwenye jamii yetu. Leo hii nyie mmepata ujuzi. Nimepita hapo nje, nimeonyeshwa vifaa ambavyo mtapewa kwa kumaliza kozi zenu. Wako mafundi umeme, wako ambao wanaingia sasa kwenye teknolojia mpya kutengeneza madirisha ya aluminium, lakini pia nimeona wataalamu wa mabomba, plumbing, na wajenzi wa nyumba. Maeneo haya ambayo nyie leo mnahitimu ni maeneo mazuri sana. Maeneo haya ambayo nyie leo mnakwenda kuanza kujifunza namna ya kufanya kazi kwenye sekta hizi, niamini kwamba unapokamilisha kozi hizi, program hii, utakuwa fundi mahiri kwenye eneo hilo, kama alivyotuambia dada yetu. Dada yetu amemaliza kazi ya kupaka rangi majumba, na sasa hivi ina soko kubwa, watu wanajenga sana kila mkoa. Angalia pia miji yetu imekuwa sana, tunahitaji wajenzi zaidi, tutaka mafundi bomba zaidi, tutaka mafundi umeme zaidi, tunahitaji mafundi rangi zaidi. Na maeneo ya Dar es Salaam na mikoa ya Pwani rangi huwa zinapayuka haraka sana kwa sababu ya chumvi chumvi. Tunahitaji wapaka rangi zaidi. Alianza magereza, baadaye ni kwa sio huko Mikocheni, kesho itakuwa Gongo la Mboto. Tunaendelea hiyo, tutakuta Bunju pia unapaka rangi Bunju. Kwa hiyo ni program ambayo tutaka tuiendeleze na tuisimamie, na katika kuendeleza rasilimali watu hizi kwa lengo hilo nililosema la kupunguza umaskini, program hii ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na waziri wa nchi yuko hapa, Profesa Ndalichako ndio waziri wa nchi anayeshughulikia program hiyo. Tumeona namna tunavyokwenda kwa kasi. Lakini leo hii tunakutana hapa kwa maana ya kuzindua sehemu ya utekelezaji wa mradi huu, kipengele kitakachofadhiliwa na KCB na KCB Foundation na GIZ, ambapo nimeambiwa kwa pamoja watachangia kiasi cha euro 846,000. Tuwapigie makofi. Tunapiga makofi kwa sababu tunataka waongeze zaidi.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.